Wenzetu nchi za jirani, Ebola imeshamiri sana, na sisi hatuko mbali nao. Hapa Dar es Salaam kila siku huwa yanaingia magari 470 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na mengine kutoka nchi za nje jirani. Haya magari yanaingia na kutoka kila siku. Kwa hiyo ni lazima Wizara ya Afya ichukue tahadhari kuwafahamisha Watanzania kuhusu Ebola, kwa sababu hatujui atakayetokea Kongo kuja kununua vitu Kariakoo kama atakuwa na Ebola au hana. Kwa hiyo lazima sisi Watanzania tufahamu vizuri kuhusu Ebola, si kwa mabasi tu, njia za anga, njia za maji, njia za panya. Kuna watu ambao hata hawapiti kwenye mipaka sahihi, wote wanakuja Tanzania na wengi wanakuja jiji la Dar es Salaam kwa sababu ndio kwenye vyanzo vingi vya biashara, watu wanakuja na kutoka. Kwa hiyo sisi watu wa Dar es Salaam tunatakiwa tuifahamu sana Ebola, ili ukimwona mtu mwenye dalili useme ni dalili ni ile niliyoisikia. Kwa maana hiyo, Ebola ni ugonjwa ambao hauambukizwi kwa hewa. Ebola inaambukizwa kwa majimaji yanayopatikana mwilini, kwa njia ya jasho, kwa njia ya mkojo, kwa njia ya haja kubwa, kwa njia ya damu, kwa njia ya mate na kwa njia ya machozi. Majimaji yote yanayopatikana mwilini, pia hata kwa njia ya kujamiana, Ebola inaambukizwa. Ebola huwa ina dalili ya kuumwa kichwa sana, homa kali, kutoka vipele mwilini, kutapika, kuharisha. Lakini hali inapoendelea kuwa mbaya, unaelekea kutapika damu, kuharisha damu na kukojoa damu. Hii ni kwa sababu zile sehemu zenye ambazo zina uwazi mwilini, ambazo zina epithelial cells kwenye pua, kwenye koo, kwenye haja utumbo, kwenye masikio, kwenye macho, zote huwa zinaonesha dalili ya kuwa na damu au mishipa ile midogo ya damu huwa ina basti. Kwa hiyo mtu anatoa damu kwenye yale maeneo. Kwa maana hiyo, utakapomuona au kusikia ndugu, rafiki au mtu tu ambaye umekaa karibu nawe ana homa au ana vipele au anatoka damu sehemu zenye uwazi, wewe unatakiwa kuwa balozi na msaada wa kwanza. Kwanza, kutokumgusa. Cha kwanza, usimguse, hata kama ni mumeo, usimguse, kwa sababu wakati unapoanza kuonesha dalili ndipo unapoweza kuambukiza ugonjwa. Badala ya kumgusa, chukua jukumu la kutoa taarifa, kwa sababu magonjwa ya mlipuko ni mengi na baadhi ya magonjwa ya mlipuko yanaambukizwa kwa majimaji mwilini. Wizara ya Afya pia tunapenda sasa kusisitiza kwamba tuepuke pia kushikana mikono ovyo bila sababu za msingi, kwa sababu kwa kushikana mikono tunaweza kuambukizana magonjwa mbalimbali ya mlipuko ikiwemo pia Ebola. Narudia, Ebola haijaingia nchini Tanzania, bali Wizara ya Afya inachukua tahadhari za msingi kuwaelimisha wananchi wa Tanzania kuhusu uwepo wa ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani za Tanzania ambao umeonekana ukiongezeka kwa kasi, na hii inahitajika kila mwananchi afahamu dalili za Ebola, aweze kumtambua mgonjwa wa Ebola na aweze kufahamu nini afanye, amhudumie vipi mgonjwa wa Ebola, pamoja na kutokumgusa, kutoa taarifa.